Nzuri kabisa tarehe 20 mwezi wa 8 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema live kutoka Morocco, Makambo Mayele wa mshangaza Nabi. Kocha mkuu wa Dar es Salaam Africans akishangazwa na uwezo mkubwa wa wachezaji hao alionao. Wiki mbili za Kashasha kupigania uhai wake. Basi ni mwalimu Alex Kashasha, mchambuzi mahiri kabisa wa soka, akiwa amefariki, na hii ni habari ya kuhuzunisha kabisa kwa wanamichezo. Na habari nyingine katika gazeti nasema kwa nini Kabwili kaitwa Stars? Mchezaji Ramadhan Kabwili aliyeitwa ndani ya Taifa Stars ambaye amekuwa haonekani katika michezo mingi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hususan michezo karibu takriban yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita hakuweza kuonekana, lakini leo kocha Kim Poulsen ameweza kumjumuisha katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars. Sasa maswali ndiyo yakiwa yanauliza kwa nini ameweza kuitwa katika kikosi hicho cha timu ya taifa Taifa Stars. Gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema ubishi wa Twaha patachimbika, ubishi wa Twaha Kiduku Dula Mbabe kumalizwa leo. Na habari nyingine nasema Taifa Stars kuingia kambini Agosti 24. Majaliwa aonya waamuzi wa soka kujihusisha na rushwa. Ile gazeti Majira likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema jeuri ya Yanga hii hapa inaanzia katika ubora wa magolikipa wake huku ikiweka wazi ITC za wachezaji. Habari nyingine nasema Kabwili arejeshwa Taifa Stars. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya kocha mkuu wa timu ya taifa Taifa Stars Kim Poulsen ambaye ameita kikosi cha wachezaji 28 kuingia kambini kwa ajili ya michezo ya kufuzu kombe la dunia. Odegaard rasmi mali ya Arsenali. Ni usajili mpya kwa Arsenal ya Uingereza. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Dula Kiduku kimeumana kwa upande wa masumbwi. Na habari nyingine nasema Kim aita 28 kombe la dunia. Nabi hataki mzaha kabisa Yanga. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Lukaku kuikabili Arsenal Jumapili, habari kamili katika ukurasa wa 22. Bashungwa amlilia Kashasha. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Stars atangaza kikosi cha kufuzu kombe la dunia. Amrejesha kikosini Ramadhan Kabwili wa Yanga. Na habari nyingine nasema Meddie Kagere asema umri sio kikwazo kwangu. Hicho ni kifaru cha Kinyoranda kinachojua kutupia magoli wavuni. Meddie Kagere akisema kuwa umri sio kikwazo kwake. Habari nyingine katika gazeti nasema Mwalimu Kashasha afariki dunia. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema kambi ya Simba Sports Club Morocco hatari kama Ulaya. Simba Sports Club imejichimbia katika hoteli ya Daulis Resort and Spa ambayo kwa siku moja chumba cha watu wawili unatakiwa kulipa si chini ya 390,000. Haya bwana. Na habari nyingine nasema kipa wa Yanga agombaniwa na timu kibao. Huyo ni Mbise. Musa Mbise alikuwa kidakia Mwadui FC. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kazi ipo hapa. Kwani hiyo Septemba 25 inafika lini? Upande wa Simba wapo kina Mkude, Luanga na Kanoti. Katika upande wa Yanga wapo kina Feitoto, Aucho na Mukoko, wote wakiwa na viwango vikubwa kwelikweli vya usakataji kabumbu. Ndio hapa inauliza kuwa kwani hiyo Septemba 25 inafika lini?
Habari nyingine katika gazeti nasema live kutoka Morocco, Makambo Mayele wanatupia balaa. Ishu ya Mukoko Ninja iko hivi. Iko namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Premier League kesho Jumamosi ni Manchester City versus Norwich City saa 11 kamili jioni katika dimba la Etihad. Na habari nyingine nasema kilichomuua Mwalimu Kashasha, basi kuweza kukifahamu kipo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine nasema Liverpool versus Burnley ni head to head, basi ziko hapo katika gazeti hili la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema here we go, timu tano kuweka mzigo kwa Ronaldo. Na gazeti jingine ni gazeti Championi Ijumaa likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Nabi atoa dakika 180 za mauaji Yanga. Johora Diarra wampagawisha kocha. Habari nyingine nasema kambi ya Simba yazidi kunoga huko nchini Morocco. Na habari nyingine nasema Waarabu wazuia ITC ya Aucho Yanga. Habari nyingine nasema ishu ya Chama kuaga, Master Simba Sports Club wamwaga machozi. Na habari nyingine nasema Mwalimu Kashasha afariki dunia. Hili gazeti la Championi katika ukurasa wake wa mbele. Tumalizie basi na katika upande wa burudani na gazeti hili la Ijumaa likipambwa na habari kubwa inayosema ni rasmi, Nandy ashindikana, awatoa kijasho midume kibao. Habari nyingine nasema Harmonize Rayvanny kimeumana upya. Nini tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Uwoya asema msiniige mtapata matatizo. Lifestyle yake kwamba watu wasiige. Haya, habari nyingine nasema Samia aomba kuingilia beef la Gwajima versus Gwajima. Ni Askofu Gwajima na Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima. Habari nyingine nasema mimba ya Paula ya mchefua Kajala. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 8 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii pamoja na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.